Wanawake na wasichana 182 wa maeneo mbalimbali nchini wameokolewa katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai mwaka jana hadi mwezi Julai mwaka huu, wakiwa wanasafirishwa kwa njia haramu kwenda ndani na nje ya nchi kutumikishwa katika kazi mbalimbali. Fadhila Omari ana taarifa zaidi kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Sekretarieti Uzuiaji Usafirishaji Haramu wa Binadamu, Wizara ya Mambo ya Ndani, Inspekta Celestine Makoba amesema kwa kipindi cha mwezi Julai mwaka 2021 hadi Julai 22, wasichana 153 wenye umri chini ya miaka 18 waliokolewa wakiwa katika nchi mbalimbali wakitumikishwa na kurejeshwa makwao.
Katika kipindi cha mwaka mmoja, serikali imeweza kuokoa wahanga au manusura 182, na sehemu kubwa au wote hao wahanga hao waliookolewa ni wanawake na wasichana. Watu wanaposikia usafirishaji haramu wa binadamu wanauchanganya sana na magendo kwa binadamu. Magendo kwa binadamu lazima mtu awe ameiari mwenyewe, amekwenda akamfuata mtu na kuweza kuingia makubaliano ili aweze kuingia katika nchi nyingine pasipokuwa na vibali.
Kwa upande wake, Wakili Edwin Mgamba amesema adhabu ambazo zimekuwa zikichukuliwa kwa watuhumiwa usafirishaji haramu wa binadamu bado ni ndogo kulingana na kosa linalotendeka.
Iondoe ile fine, ile option kwamba mtu anaweza akafanya kosa akalipa fine badala ya kifungo. Inatakiwa fine iwe ni nyongeza ya kifungo. Kwa kufanya hivyo, tukiweka adhabu kubwa, serikali ikiweka adhabu kubwa ambayo itakuwa ni kifungo jela, mtu anapoteza uhuru wake na anapewa hapo hapo adhabu ya kulipa fine kwa mhanga ambayo ni mwathirika wa vile vitendo, itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza vitendo vya usafirishaji haramu wa binadamu nchini.